Na mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa eneo lolote lile katika dunia hii ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murua ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti. Miongoni mwa vitu tunavyovizingatia na kuhakikisha unavipata ni kujulishwa habari zote za kiburudani, lakini pia matukio mbalimbali, habari za kisiasa, michezo na jamii kwa ujumla, kuhakikisha unazipata Hatua TV. Namna ya kuzipata ni rahisi zaidi. Bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kwenye hii video, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Lakini pia mara baada ya kufanya kitendo kama hicho, share na ndugu, jamaa au rafiki popote pale alipo. Mjini Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, lakini una nafasi ya kutoa ushauri, maoni, lakini pia kututumia ujumbe mfupi kwa WhatsApp namba zinazopita hapo chini. Miongoni mwa vitu ambavyo nimeombwa sana sana na kwa kasi kubwa mno, watu wengi wakiomba nilizungumzie, ni swala ambalo limeibuka siku ya jana, mwendelezo mpaka leo, na limezidi kuzua gumzo sana katika maeneo tofauti tofauti, hasa katika mitandao ya kijamii. Ni kuhusiana na uhalisia, ukweli wa taarifa ambazo Baba Levo alizisambaza katika ukurasa wa Instagram, lakini pia awali H Baba alijaribu kuzisambaza vile vile. Na hii ni kuhusiana na Konde Music Worldwide. Tukianza na H Baba, kipindi ambacho taarifa za ujauzito wa Kajala zinaenea, taarifa za ujauzito wa Mama Paula zinasambaa, picha na video ya ujauzito wa Kajala zikiwekwa katika mitandao ya kijamii, miongoni mwa watu ambao waliibuka na kuzungumza maneno mengi sana alikuwa ni H Baba. Kwanza kabisa alizungumza kwamba Harmonize hana uwezo wa kumpa mwanamke yeyote yule ujauzito, lakini pia alisema ujauzito wa Kajala ni wa kwake kabisa, yeye kama yeye. Jambo ambalo likazua maswali mengi, watu wengi wakajiuliza vitu vingi na kushindwa kuelewa kwamba hawa watu wana maana gani. Of course matusi yalitembea na wengine walimuunga mkono huku akisema Harmonize anashinda gym lakini hana kizazi, hana uwezo wa kuzalisha mwanamke, kuzalisha mwanamke si kitu rahisi. Nani amekwambia yeye ana uwezo wa kufanya hivyo? Watuulize sisi, mimi nina siri nyingi nitazizungumza. Ni issue ambayo kiuhalisia ilienea, ilisambaa na kuzungumzwa sana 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 katika mitandao ya kijamii, huku sisi tukiendelea kusubiri ukweli uko wapi. Lakini kuna watu walikuwa wanajiuliza kama Harmonize hana uwezo wa kuzalisha, ina maana kwa Zuu Konde kasingiziwa? Na kama hana uwezo wa kumpa mwanamke yoyote ujauzito, je, Zuu ni mtoto wa nani? Bado ni maswali ambayo hayakuwa na majibu mpaka kusimamia ukweli ule ule kwamba Harmonize ana mtoto wake. Sawa, tuachane na hilo. Baba Levo akaja kuzungumza kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimemuondoa Anjella ni kufanyiwa ukatili mkubwa sana na recording label hiyo. Ukatili mojawapo aliofanyiwa ni kulazimishwa kutoa ujauzito wa miezi 5 ambao Kajala alimlazimisha autoe, lakini pia alimfukuzisha Rebo kwa sababu alikuwa na ujauzito wa Harmonize. Tunarudi kwenye swali, hoja ya awali. Baba Levo anasema Anjella kilichomuondoa ni ujauzito wa Harmonize na alilazimishwa kuutoa. Huku H Baba anasema Harmonize hana uwezo wa kuzalisha, hana uwezo wa kumpa mwanamke yeyote ule ujauzito, uwezo huo hana. Moja kati ya ujumbe nilioupokea inbox kupitia ukurasa wa WhatsApp, moja kati ya wadau wa Konde Music Worldwide, tuseme ni shabiki wa Konde Gang, naye alikuwa na swali hilo hilo kwamba je, tusimame na yupi? Ukweli uko wapi? Na kama wote wana ukweli, mbona wanashindwa kulink up? Mbona hakuna correlation kabisa kati yao? Miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia mimi mwenyewe najiuliza ni kwamba hawa watu hata kama walitakiwa kuzungumza maneno hayo yote, hata kama walikuwa wanajua wanaweza kumzalilisha ama kushusha hadhi ya Harmonize kwa namna moja ama nyingine, ilitakiwa basi wawe na good communication. Lakini katika wao kinachoonyesha ni kwamba hakuna mawasiliano kati yao, isipokuwa ni kila mtu, kila mmoja anazungumza kile anachojisikia, anazungumza kile anachokiamini, na anazungumza jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine atafurahisha watu na kumnyima raha, amani wale Konde Music Worldwide. Kiuhalisia Sina hakika sana kama kuna ukweli wowote juu ya chochote kinachozungumzwa, lakini siwezi kukuthibitishia moja kwa moja kwamba Harmonize ni innocent 100%, lakini pia siwezi kumweka kwenye makosa kwa sababu sijashuhudia. Kuna moja kati ya vitu ambavyo sana sana tukiwa makini tunatakiwa kuvizingatia ni imani, lakini pia kujua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye hatma ya kila mwanadamu duniani. Ukitambua hivi vitu ni rahisi sana kumheshimu na kumthamini mwenzio. Kwa mfano, leo hii H Baba anasema Harmonize hana uwezo wa kuzalisha. Je, siku akipata watoto atatuambia nini? Kwa vyovyote kutakuwa na mabadiliko ya maneno tena kwamba hao watoto either amewaadapt au kuna watu wamemzalishia. Hiyo namba moja. Vipi leo hii Anjella akaja hadharani na kusema hakuwahi kufanyiwa vitu kama hivyo na Harmonize? Baba Levo sura yake ataiweka wapi? Lakini vipi ikajulikana kwamba Anjella ni kweli kazungumza na mambo hayo ni ya uongo? Yeye mwenyewe Anjella ataweka wapi sura yake? Binafsi nadhani Harmonize kitu ambacho tunaweza tukamshauri ni kumalizana kwa amani na Anjella ili mambo hayo yasiendelee, kwa sababu mwisho wa siku anaharibiwa brand, anachafuliwa jina, na yeye mwenyewe anaweza kaa kwenye wakati mgumu sana kiasi kwamba ikampelekea akawa na ugumu hata wa kufanya kazi zake. Tunakumbuka kipindi ambacho Harmonize hakuwa sawa, Harmonize hakuwa katika hali ya kawaida. Alikuwa na nyakati ngumu ngumu sana zilizomfanya hata kuingia studio inakuwa vigumu, hata kuandaa nyimbo nzuri inakuwa ngumu. Mwijaku aliwahi kuthibitisha kwamba moja kati ya vitu ambavyo anampongeza sana Harmonize ni kuacha pombe kabisa. Hicho anampongeza mno. Je, katika hizi stress ambazo anamtengenezea kwa sasa, wanataka arudi alikotoka? Lakini kubwa zaidi ninachokipenda ni kwamba wao wanaendelea kufurahia maisha yao na mpenzi wake. Lakini kama walioyafanya ni kweli kama anavyosemwa, basi ni vyema kumrejea Mwenyezi Mungu na kuomba toba. Lakini kama ni uongo, pia ni kumwachia Mwenyezi Mungu awaombee msamaha wale wengine waliomfanyia mambo yote kama hayo. Inasikitisha, inaumiza na ni vigumu sana kukubali, hasa kwa watu wa karibu na Harmonize, familia ya Konde Music Worldwide wanajisikiaje wao kusikia taarifa kama hizi? By the way, yule ni kiongozi wa watu zaidi ya mmoja, wawili, watatu. Kwa sababu ukizungumzia Konde Music Worldwide ama ukizungumzia recording label ya aina yoyote ile Tanzania, ni uwekezaji wa mamilioni ya pesa, lakini pia ni ishara ya maisha ya watu, kwa sababu kuna watu zaidi ya wasanii wanaopata riziki zao kupitia recording label hiyo. Imagine unapomdhalilisha, unapomchafua na kumweka katika hali mbaya mtu leo, unamweka katika mazingira gani? Kwa sababu kuna watu wanaomtegemea na yeye mwenyewe familia yake inamtegemea. So Konde Gang FC kilichowauzi na kuwaumiza ni kwamba hawa watu sasa ni kweli wameamua kuongopa, kwa sababu huyu anazungumza hili na mwingine anazungumza lingine. Kwa namna moja ama nyingine wanapingana wao wenyewe pasipo kufahamu. Nini maoni yako? Acha comment hapa nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.